Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Na leo tunaenda kuangalia mambo ya kuzingatia kabla haujaenda sokoni kununuwa chakula au kufanya shopping ya chakula. Kabla haujaenda sokoni kununuwa chakula, kuna mambo kadhaa muhimu ya kuzingatia ili kuwa tayari na kupata uzoefu bora. Na haya ndo mambo muhimu ya kuzingatia kabla haujaenda sokoni na baada ya kufika sokoni. Jambo la kwanza ni kuorodhesha mahitaji yako. Andika au tambua vyakula unavyohitaji kununua ili kuepuka kununua vitu visivyohitajika na kusahau kununua baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu na ambavyo ulikuwa umepanga kununua. Jambo jingine ni kwamba angalia bajeti yako. Hakikisha unaelewa kiasi cha pesa unachoweza kutumia. Hii itakusaidia kupanga manunuzi yako kulingana na uwezo wako wa kifedha. Jambo la tatu, panga muda wa kwenda sokoni ama supermarket. Chagua muda unaofaa kwenda sokoni, kama ni asubuhi mapema ambapo bidhaa nyingi zinakuwa bado hazijauzwa na zinaonekana kuwa na ubora zaidi. Jambo la nne, tafiti bei na promotion. Angalia bei za bidhaa unazohitaji kununua na pia angalia kama kuna ofa ya promotion zinazoweza kukusaidia kupata vitu kwa bei nafuu. Jambo la tano, jipange kwa usafiri. Kama utatumia usafiri wa umma au gari, hakikisha unajipanga vizuri kwa ajili ya safari yako ya kwenda na kurudi sokoni. Jambo la sita, tumia mfuko wa kubebea manunuzi. Chagua mfuko mzuri wa kubebea vyakula hasa kama utanunua vitu vingi au vyenye uzito. Jambo la saba, fanya manunuzi ya akili. Kama unaweza, jitahidi kununua bidhaa za msimu. Mara nyingi zinakuwa na bei nafuu na ubora mzuri zaidi. Jambo la nane, hakikisha unavaa mavazi kulingana na tamaduni husika. Au vaa mavazi yanayoendana na tamaduni husika. Au kaa kama tamaduni husika. Hii itakusaidia kuwa huru katika manunuzi yako. Jambo la tisa, heshimu wafanyabiashara. Kuwa na heshima kwa wafanyabiashara na wafanyakazi wa soko. Unapofanya hivyo, mara nyingi unaweza kupata huduma bora zaidi. Jambo la 10, jiandae kisaikolojia. Kuwa na mtazamo chanya na subira. Wakati wa kununua bidhaa, kuna baadhi ya maduka yanaweza kuwa na msongamano au mahitaji mengi, hivyo kuwa tayari kukubaliana na hali hiyo. Jambo la 11, andaa njia za malipo. Hakikisha una pesa ya kutosha au njia nyingine ya malipo kama vile kadi au malipo ya pesa taslim. Jambo la 12, chagua bei ya bidhaa. Angalia bei sokoni ili kupata uelewa wa bei ya kawaida ya bidhaa unazotaka kununua. Hii itakusaidia kujadiliana au kuepuka kununua kwa bei iliyoinuliwa. Jambo la 13, usafi na afya. Hakikisha unahakikisha usafi wako mwenyewe na kuepuka kugusa bidhaa kwa mikono iliyochafuka au isiyo safi. Jambo la 14, uliza maswali. Usiogope kuuliza maswali kuhusu bidhaa. Uliza kuhusu asili yake, jinsi ilivyohifadhiwa au hata mapishi kama ikiwa lazima. Jambo la 15, soma lebo za bidhaa. Angalia tarehe ya mwisho wa matumizi au tarehe ya uzalishaji ili kuhakikisha bidhaa hazijaisha muda wake. Jambo la 16, angalia ubora wa bidhaa. Hakikisha unachagua bidhaa zenye ubora mzuri. Kwa matunda au mboga mboga, chagua zile zinazoonekana kuwa safi, zenye rangi nzuri, bila kuwa na kasoro au dalili yoyote ya kuoza. Jambo la 17, chagua duka linalofaa. Tambua maduka bora yanayotoa bidhaa zenye ubora. Angalia pia usalama wa chakula na viwango vya usafi. Jambo la 18, thibitisha uwepo wa vitu. Hakikisha unapata kila kitu unachotaka kabla ya kuondoka sokoni. Pia hakikisha bidhaa zina ubora unaostahili kabla ya kununua. Jambo la 19, Fahamu mahitaji ya uhifadhi. Ikiwa utanunua bidhaa za kuhifadhi kama vile nyama, samaki na mboga mboga, hakikisha unaelewa jinsi ya kuhifadhi vizuri ili zidumu na kuepuka kuharibika kwa haraka. Jambo la mwisho, tumia muda wako vizuri. Sokoni mara nyingi kuna mambo mengi yanayovutia. Hivyo ni muhimu kuzingatia mahitaji yako na kutumia muda wako kwa busara. Kuzingatia mambo haya kabla ya kwenda sokoni kunaweza kukusaidia ununuzi wako uwe na tija na urahisi zaidi. Pia kuwa tayari kufurahia safari yako ya sokoni na kumbuka furaha na uzoefu wako wa kununua chakula. Ningependa kujua kutoka kwako ni vitu gani muhimu tunavyotakiwa kuzingatia kabla hatujaenda sokoni. Hebu andika hapo chini ili tuweze kujifunza zaidi. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazokuja. Na upendo wetu wa leo tutaenda kuusambaza kwa Philbert Imani kutoka Rwanda. Asante sana Philbert Imani kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kutufuatilia, bila kumsahau Sofia kutoka UK. Asante sana Sofia kwa kupenda mapishi yetu, pia asante sana kwa kucomment hapo chini. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi, histori mbalimbali pamoja na mafunzo na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Namna ya kusubscribe katika video hii, unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana, kwa heri, tukutane katika kipindi kijacho.